Neno hili linaonyesha kwamba mama kidogo maneno yake hana msimamo, kwa sababu from the beginning anazungumza kwa fikra zake mwenyewe na mawazo yake mwenyewe, na maamuzi katika kila linalotokea ni maamuzi yake mwenyewe bila kushauriwa na mtu, na hakuna mwenye kujadili au kumuuliza au kumpinga. Umefahamu eh? Hiyo ndio hali ya mama yetu kwa nilivyoitizama ile klipu aliyoyazungumza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba sio Waislamu, na watakeni amani iwe pamoja nanyi inshallah. Mimi si mwanasiasa wala huwa sipendi kuzungumzia mambo ya siasa, lakini kuna hii klipu ya Mama Samia Suluhu Hassan iliyotoka jana. Klipu hii imeleta gumzo kubwa sana mtandaoni. Kwa hiyo nikaisikiliza hii klipu, nikapenda na mimi kutia neno langu na kutoa maelezo yangu na fikra zangu juu ya hii klipu, na ikiwa kuna mahali nitakosea basi mtanirekebisha inshallah. Kwa mtizamo wangu nilivyoitizama hii klipu, kwanza kabisa nimegundua ya kwamba hii klipu imebeba majibu yote ya maswali yanayofungamana na mambo yaliyotokea kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi na mambo yanayoendelea hadi sasa. Hilo ni la kwanza. Jambo jingine ni kwamba katika mambo niliyofuatilia amezungumza mambo mengi sana Mama Samia, lakini mimi nitazungumza mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, katika hii klipu ukifuatilia vizuri kumsikiliza mama utagundua kwamba Mama Samia ni rais ambaye kwamba hana mshauri, yaani mawazo anayoyazungumza, fikra anazozitoa katika maelezo yake ni fikra zake mwenyewe na ni mawazo yake mwenyewe, wala hakuna ushauri wa mtu yoyote. Yaani ukisikiliza vizuri ile clip utafahamu kwamba Mama Samia yeye ndio mshauri wa nafsi yake, wala hakuna ushauri kutoka sehemu nyingine. Hakuna mtu anayemshauri Mama Samia. Kulingana na yale maelezo namna alivyokuwa yanatembea na namna alivyokuwa akizungumza, utajua wazi mama yetu hana mshauri, na kama yupo mshauri basi ni mshauri jina, lakini hana mshauri wa kikweli kwamba ati anamshauri jambo hili jambo lile. Hapana, anazungumza kwa fikra zake mwenyewe na mawazo yake mwenyewe, na maamuzi katika kila linalotokea ni maamuzi yake mwenyewe bila kushauriwa na mtu, na hakuna mwenye kujadili au kumuuliza au kumpinga. Umefahamu eh? Hiyo ndio hali ya mama yetu kwa nilivyoitizama ile klipu aliyoyazungumza. Katika hayo mambo matatu, hilo ni la kwanza. La pili, kuna maneno amesema Mama Samia, amesema kwamba polisi ama serikali imetumia nguvu sahihi kupambana na wananchi au kupambana na wale waandamanaji. Kwa yale yaliyotokea ilikuwa nguvu sahihi. Hili neno limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, neno hili linaonyesha kwamba mama kidogo maneno yake hana msimamo, kwa sababu from the beginning alisema kwamba siku ya uchaguzi hakutakuwa na maandamano na hakutakuwa na jambo lolote lile, kila kitu kitakuwa shwari, na maandamano yatakuweko ni maandamano ya watu wanaopiga kura. Lakini halikutokea hilo. Siku ya kupiga kura fujo lilipatikana na maandamano yakapatikana. Akaja akasema maandamano ya watu waliofanya fujo ni vijana kutoka nje, na wengine wakasema ni ma AI. Ikaenda yeye baadaye akarudi tena akasema ni kweli Watanzania wamepoteza maisha yao. Ikaenda yeye baadaye akarudi akasema, akatoa na pole. Kisha baadaye akarudi tena akasema kweli serikali ya Tanzania ilitumia nguvu ya ziada na inalaumika kwa hilo. Jana amesema tena, amesema kwamba serikali ilitumia nguvu sahihi. Kwa hiyo hili neno ni kama linaonyesha mama hana msimamo katika maneno anayoyazungumza. Rais wa taifa atakiwa na neno lake moja lenye msimamo. Kwa hiyo hili neno linaonekana kama mama anayumba yumba katika msimamo wake, yani hana kauli madhubuti, kauli moja kwa moja. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, upande wa pili wa hili neno ni kwamba aliposema kwamba nguvu iliyotumika ni nguvu sahihi, kuna watu wamekufa ambao kwamba ni idadi kubwa ambayo hawakuhusika na maandamano, hawakuhusika na vurugu na wameuawa. Wale wengine waliohusika na vurugu is another case. Za kusema hao wengine walikuwa wanafanya vurugu, wanafanya fujo, lakini kuna watu wamekufa na uko ushahidi, watu chungu mzima, wakiwemo wengine mashehe wamekufa ndani ya majumba, wamepigwa marisasi, walikuwa hawahusiki, na wengine walikuwa ni masupporters wa mama, walikuwa wakimsupport mama na wamekufa wale watu, hawakuhusika na maandamano.
Kwa hiyo ukisema kwamba nguvu ilitumika ni sahihi, na maana wale watu kufa hata kama hawakuhusika na maandamano still bado ni sahihi. Lazima ile kauli kidogo ilikoko ichuje kwamba nguvu ilitumika sahihi kwa waandamanaji, lakini pia tunatoa pole zetu kwa wale hawakuhusika, lakini wote wametiwa kwenye fungu moja kwamba walikuwa ni wakosaji. Kwa hiyo hii kauli inaonyesha kidogo kuna unyanyasaji wa aina fulani na watu hawajali kilichotokea, which is not good. Kwa hiyo kwa kauli hiyo nafikiri mama kidogo ameteleza hapo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mama kuna sehemu amesema kwamba hela zinazotoka nchi za nje ni hela ndogo. Kwa hiyo hata hazimshtui hizo wala hazimshughulishi. Hilo sio sahihi. Serikali za Kiafrika, especially nchi zetu hizo za East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, miradi mikubwa mikubwa za nchi zetu za Kiafrika, miradi mikubwa mikubwa za mamia ya mabilioni kama mabriji, mabarabara makubwa hayo ya juu na chini, au maflying over hayo, ukienda katika mambo ya mahospitali makubwa makubwa, yani mambo ya miradi ya mamia ya mabilioni hufanywa na pesa za kutoka nje. Pesa za nchi hazina uwezo wa kufanya majukumu makubwa kama hayo. Umeona? Mambo ya SGR hayo, mambo sijui ya nini makubwa makubwa, mambo ya mabandari ya kujenga hivi, ya kufanya hivi, yote ni pesa za kutoka nje. Na pesa kutoka nje zinakuwa ziko katika vigawanyo vitatu. Kuna pesa za mikopo za loni, na kuna pesa za msaada, mnapeleka ombi, mnaomba msaada, mnataka kufanya jambo, mnaomba ombi. Na kuna pesa ambazo kama mwapewa kama ruzuku au kama kusaidika, lakini hamkuziomba wenyewe, mnaletwa pesa, bwana chukueni pesa hizi, mtaangalia kama mna shida hospitali, mna shida nini, mtaondosha shida yenu kwa pesa hizi. Kwa hiyo mnapewa zile kama bahati. Sasa maendeleo mengi au mingi Tanzania, maendeleo mbalimbali yamepatikana kwa pesa za kutoka nje. Hasa leo hii Mama Samia akisema kwamba haya maendeleo, ama akisema kwamba pesa ni ndogo tu ya kutoka nchi za nje, nchi ya Tanzania itapata vipi maendeleo? Itafunguka vipi nchi ya Tanzania? Kwa sababu ukisema sisi tuna pesa tayari za kutosha, pesa za kutosha, kwanza pambaneni na hii mambo ya walimu na madaktari na wafanyakazi wa serikali na majukumu ya kawaida haya, muwe mna settle vizuri na watu nawapatia mishahara yao vizuri na wakulima na nini. Haya menyewe hajakamilika, huku kidogo kuna matatizo, kisha nyinyi mnabeba hayo mengine, itakuwa sivyo yani. Alafu na pia kitu kingine nikimalizia, pesa zinazochukuliwa za mikopo nchi za nje hawalipiwi kwa pesa za Tanzania, wanalipiwa kwa vitu ambavyo kwamba ni muhimu zaidi kwao. Kwa hiyo Allah tuongoze jamani, kuna mtihani mkubwa sana. Allah tupatie hidaya na tuongoze, kwa sababu ikiwa watu wanatoa mikopo nchi za Ulaya na hawahitaji pesa, wanahitaji kitu ambacho kwamba ni muhimu kutoka kwenu. Wakikosa kile kitu wanaleta services ambazo kwamba wao wata benefit mpaka wajilipe mara mbili au tatu ya ile pesa waliowakopesha nyinyi. Ni msiba. Alafu useme kwamba pesa zile hamuzihitaji, nyinyi mnaweza kujiendesha wenyewe, si ukweli. Hapo kidogo mama akatupiga. Kwa hiyo hapo nafikiri mama ameteleza. Inshallah Mwenyezi Mungu ampatie hidayah na aweze kuona haki na afanye kile ambacho kwamba ni manufaa na maslaha kwa Tanzania. Yako mengi amezungumza, lakini mimi nimependa tu kugusia hayo matatu. Allah tuongoze inshallah taala, tuhifadhi Tanzania yetu. Ule wimbo wa Tanzania wanasema, wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania. Sasa hivi ile nyimbo atakayobadilishwe, isiseme Mungu ibariki Tanzania, iseme Mungu ipe haki Tanzania, kisha ndio ibariki. Sio watu wanasema Mungu ibariki Tanzania, kwa hiyo itakiwa iwe Mungu ipe haki Tanzania kisha ndio ibariki. Maana sasa hivi hakuna haki. Allah tuongoze jamani. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.